Let me tell you a story of what happened today kwa matatu nikienda tao. Sasa nilikuwa nimeketi, unajua viti za mbele, si hapo kwa dere, like after kwa dere the immediate seats zenye zinakuanga nyuma. Nilikuwa nimeketi hapo nyuma on my right, si side ya dirisha, hii side ingine. Hii kuna mtu hapo side ya dirisha, alafu sasa mimi. So gari tulitoka stage kama imejaa na imejaa kabisa, alafu kuna watu walikuwa wamedandia hapo kwa mlango. Kidogo kidogo tumeendaenda, kuna jamaa mmoja na alikuwa mlevi by the way, but si mlevi sana. Kuna jamaa mmoja akajifanya anakuja kuongea na dere hapo. Sasa si unajua kale ka space ka box hivi pali nini donda anaitishianga do ya watu wenye wako mbele. Akakuja akachungulia kwa wako ka space hivi, akaanza kujifanya na have a conversation with the driver ati oh, sijui oya uko na nini nini. Kidogo kidogo hata dereva kumjibu, akarudi akageuka akakaa kama ameface watu. Sasa sisi abiria wenye tumeketi ametuface hivi, so watu wote wenye wako huku nyuma, mimi kwenda hivyo nyuma, tunamuona asimama hivyo. And he's a tall guy by the way, very good looking.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Na ni mlevi, ni msisahau nimeambia ni mlevi, ni mlevi kidogo. Akasimama hivi kidogo, tumeendaenda, akashikilia hizo chuma mbili hivi hivi, kidogo kidogo akaanza kusinzia. Anasinzia kama amesimama. So alikuwa ameshikilia hizo chuma mbili hivi, alafu anasinzia, analala. At some point alienda kichwa yake yote ikiwa hivi, tukaenda enda, anarudi hivi. So the whole time mi niko careful because I'm like, huyu jamaa akiniangukia, and the way he looks heavy, sasa tutaanza aje? Ah, sasa mi naenda tu kama niko chonjo na muangalia angalia. Tumeshafika around tulikuwa tumefika wapi? I think tulikuwa past Utalii tukielekea Muthaiga, na kulikuwa na kajam kidogo. Akakaakaa. Sasa tukiwa hiyo area, kuna watu wenye walishuka hapo, ilikuwa Muthaiga? Kuna watu wawili walishuka Muthaiga. So after watu wawili wameshuka Muthaiga, sijui alidhania kama kuna kiti ama sijui alidhania aje. Akakaa hivi, akaweka kichwa yake hivi, akaniangalia, alafu sasa anataka kunikalia hapa kwa mapaja zangu. I don't know what was going on in his mind. So hadi ashaanza kuketi vizuri, namfanyia hivi, but I'm not pushing him kwa nguvu sana. Unajua ni mlevi wewe, so I have to be careful. Namsukuma sukuma hivi kidogo, anafanya hivi, ni kama ananiona, ni kama anioni. Last last akafanya hivi, akaniona, akaniambia hey! Akarudi sober, akarudi kwa zile chuma zake mbili kama amezishikilia. So huyu neighbor wangu hapa ananiuliza kwani ameona hapo kama kuna kiti, nikamwambia sielewi. I think he's tired and he's drunk, so anafikiria vile atapumzika wapi. So mi nilimfanyia hivi, we mi usiniketie, mi sina nguvu ya kukubeba wewe. Tukaendaenda kidogo, tushafika Ngara, tulipita forest. Kuna watu wenye walishuka wachache, alafu sasa akapata kiti huko nyuma, na hivyo ndiye alienda kama ameketi. But that guy, like, alikuwa anataka kunikalia nimbebe. Mi sina nguvu ya kukubeba bro. You're too heavy. I can't carry you. Eh? Siwezi kukubeba. But hakukuwa na vurugu na pia hakuwa na fujo. Ah, Brother Bernard, you want me to carry you? How?